Lazima itatokea sana mkazo, kwa sababu kwanza kuna fedha ambayo vilabu wameweza kuipata, sehemu ambayo kwenye ishu ya mshahara haitakuwa changamoto kubwa, ukijumlisha pia na msisimko ambao wadau wengi wamekuwa nayo, naona kabisa kuna uwezekano wa klabu nyingi sana kuingia sokoni. Zinaingia sokoni kwa sababu kwanza utaratibu wa mikataba yetu mara nyingi miezi 6, mwaka mmoja. Kwa wachezaji wengi wanaelekea katika miezi 6 ya mwisho ya mikataba yao, which ambapo inaruhusiwa kufanya mazungumzo, mwenye dau zuri ana qualify, anamchukua mchezaji. Lakini pia kuna uwezekano wa kumpata mchezaji kwa sababu wengine pia ni free agent, unaweza ukampata mchezaji. Kwa hiyo issue hapa ni maslahi ya ambayo timu zitapeleka kwa attract wachezaji, lakini pia urefu wa mikataba ambao wachezaji wengi wameingia nayo. Na unajua hii system inakuja mkazo, kwa mfano Afrika Kusini, unajua ligi ambayo iko systematic Afrika nzima ni PSL ya Afrika Kusini. Kwa sababu gani? Kwenye issue ya mikataba, issue ya mishahara, wao wako very systematic kwamba tutakulipa hiki kwa muda fulani, mkataba wako huu. Kwa hiyo ile inakuwa nyepesi zaidi, na maana hata movement zao Afrika Kusini sio kubwa sana za uhamisho, kwa sababu ni watu ambao wako very systematic. Lakini huku kwetu ndio hivyo, na kusaini mkazuzu unakupa mwaka mmoja bana, cheza kwanza tusikilizie, umeperform, haijaja timu mwaka mmoja tena. Kwa hiyo hii lazima itokee, na hizi zamani ilikuwa changamoto kwa sababu vilabu vichache sana vilikuwa vina uwezo wa kucompete kwenye soko, lakini sasa hivi ukichukua broadcasters mzigo, ukicheki mzigo wa main sponsor jumlisha na hii ambayo imekuja ya mdhamini mwenza, bado wadau, unajua hizi timu pia wakati mwingine wadau pia, yani mdau kasebana na kuletea mchezaji huyu au kocha anahitaji mchezaji gani, mdau akakuletea.
Mdhamini mwenza, yes. Wadau wana nguvu kubwa.
Kwa nafikiri movement zitakuwa nyingi mno kwa wakati huu, na hata mkazo ukichelewa chelewa watu wakutaka kusajili.
Najipasha.
Najaribu kuangalia kama ambavyo amesema Kihamu kwamba kuna uwezekano mkubwa sana tukaona timu nyingi zinasajili. Unajua udhamini wa Azam pamoja na hawa wengine ambao wamekuja wamesaidia sana hizi timu. Tazama usajili ambao unazungumza hapa wa Coast. Coast inakwenda kusajili mchezaji ambaye amecheza timu ya taifa ya Zambia. Inasajili mchezaji ambaye amecheza Baroka, amecheza Kaizer Chiefs, amekuwa mfungaji bora ligi kuu Msumbiji msimu 2015 akiwa na magoli 14.
Sema zamani sana, 2015.
Akiwa na favorite sawa.
CV yake ni nzito
sana. Mfungaji bora ligi kuu Zambia, mchezaji bora chipukizi ligi kuu Zambia 2011. Kwa ni mchezaji ambaye ukitazama trending yake tokea 2011 na kuwa mchezaji bora chipukizi, 2012 anakuwa mfungaji bora akiwa na Zanaco, 15 anakuja kuwa mfungaji bora ligi kuu Msumbiji, anakwenda Afrika Kusini, anacheza Kaizer, anacheza Baroka. Profile ya huyu mchezaji kwa haraka haraka ukiangalia tu kwa vilabu vyetu hivi vikubwa,
Klasi yake tunasema inaweza kaa iko juu, lakini performance yake ndo tunamsubiria.
Sawa, yani kumpata tu huyo mchezaji mwenye class, mwenye performance hiyo tayari ni kwa sababu hawezi kuja tu kirahisi. Kimsingi lazima tukubali kwamba vilabu vyetu vimejikongoja. Kuna wachezaji kadhaa nimesikia kitajwa tajwa, na hata msimu huu sajili ambazo amezifanya timu kama Mtibwa. Tunajua kawaida ya Mtibwa ni kuibua vipaji, lakini leo hii wameshusha nondo kadhaa ambazo kimsingi
zimewafikisha hapo walipo.
Sawa, inawezekana wana struggle kama ambavyo tumeona, lakini namna ambavyo wamesajili inaonyesha dhahiri kwamba timu hizi sasa hivi zinapambana,
ziko vizuri. Unajua, na ukiwa na hela huwa haijifichi, yani unatamani vitu vikubwa vikubwa,
ndio tabia ya hela. Kimsingi kwa nini uteseke na njaa wakati una hela mfukoni?
Sio tu kuteseka na njaa, yani hata kama ulikuwa unakula unakula nini? Yaani ukishakuwa na hela haiangalii tena unakula nini.
Ukitaka kujua jeuri ya pesa, kuna tetesi za Ibrahim Hilika anataka kurejea Mtibwa. Tetesi za Waziri Junior nadhani unamkumbuka. Naye pia anahusishwa na Mtibwa.
Anahusishwa, umesikia na Coast pia anahusishwa.
Salum Mayanga kocha huyu anahusika na Mtibwa.
Kocha.
Kwa hiyo hizi timu sasa hivi haziogopi kusajili. Na unaiona Mtibwa na struggle, hastruggle pia kwa sababu ni mbaya sana, kwa sababu pia competition kwenye ligi yetu imekuwa kubwa sana. Tazama polisi wanavyopambana. Kwa hiyo nadhani uwekezaji ambao umefanywa unatupa challenge nzuri sana kwenye.
Sawa, na nachukua maneno yenu, tutarajie kuona mpishano mkubwa kwenye dirisha hili dogo la usajili, na ni kitu kizuri kwa sababu ni riziki pia kwa wachezaji.